Mambo vipi mtazamaji wa Top 10 TV, karibu kwenye mwendelezo wa stori ambazo zinahusiana na masuala mazima ya vita vinavyoendelea kati ya Marekani na Israeli dhidi ya Iran. Na iko video ambayo inaendelea kutrendi kama ikionyesha kama jinsi ambavyo unatizama hivyo ni wimbi ambalo limeendelezwa ama video ambayo inaonyesha wimbi la makombora ya Iran kuendelea kutikisa ardhi ya wateule. Hapa tunazungumzia Israeli, na hapa videoni kama unavyotizama ni jenerali wa jeshi la Israel anaitwa ni Brigadier General Elad Edri, ambaye huyu ni Chief of Staff of the Home Front Command, ambao hapa anaelezea jinsi ambavyo makombora ya Iran yanaendelea kupiga katika makazi ya watu wanaoishi hapa Israel. Na kama unavyotizama hapa, kiukweli miundombinu ya Israel bado inaendelea kuteketea, ingawa serikali mwanzo ilikuwa inakataa juu ya uvumi wa Iran kuendelea kuipiga Israel kutokana na mifumo ya ulinzi ambayo walikuwa nayo kama Iron Dome ilikuwepo hapa. David Adom pia walikuwa wanazungumzia sana hapa Israel, lakini kinachoendelea kwa sasa ni maafa, ni kwamba tayari jeshi la Israeli linaendelea kutoa taarifa ya kile kinachoendelea, lakini vile vile Wizara ya Afya imeripoti jumla ya majeruhi 6931 ambao wanaendelea kuteseka ama kupata shida kutokana na hiki ambacho kinaendelea hapa kati ya vita ya Iran pamoja na Israel. Ikumbukwe vita hii ilianza mapema mwezi wa mapema mwishoni mwa mwezi wa pili kuelekea watatu, na tunaweza kusema hii ni vita ambayo inaendelea kuteka hisia za watu na ni vita ya kikanda, vita ambayo inatafutwa heshima ya ukanda wa Mashariki ya Kati ama ukanda wa kati mwa Mashariki. Kwa hiyo kinachoendelea hapa mpaka sasa ni kwamba Israeli wanaendelea kukubali kwamba mabomu sasa yanafika na athari wanaendelea kuzionyesha, ingawa mwanzo walionyesha kupinga hiti ambayo inaendelea. Cha kufanya subscribe, gusa mashi mekundu hapo chini kisha gonga alama kengele ili kuendelea kupata taarifa zinazohusiana na hiki ambacho kinaendelea Mashariki ya Kati. Je, ni Israeli na Marekani kuishinda Iran ama Iran kuendelea kuonyesha ubabe mbele ya wababe hawa wa vita?
Captured, missing. Other than these people, many others injured, and we needed to evacuate them to hospitals. Once again, the Iranian regime aims its missiles to civilian target, to the civilian population of the state of Israel. And here again, we have a major destruction site, and you can see serious damage here behind me. The Israeli public is resilient. The IDF keeps on fighting and defending the state of Israel. Captured, missing. Other than these people, many others injured, and we needed to evacuate them to hospitals. Once again, the Iranian regime aims its missiles to civilian target, to the civilian population of the state of Israel. And here again, we have a major destruction site, and you can see serious damage here behind me. The Israeli public is resilient. The IDF keeps on fighting and defending the state of Israel.